Nimeokoka, ninahisi kuheshimika sana, hata kwa Mungu kunisamehe madhambi yangu na makosa. Si kwamba I am better than you people, but what I pride myself in ni kwamba mimi nimesamehewa dhambi, mimi nimesamehewa dhambi zangu. Leo hatutaendelea na kitabu cha Leviticus, but Mungu ametupatia somo lingine katika kitabu cha Isaia. Tutarejelea tu baadaye katika kitabu cha Leviticus, lakini leo Mungu amenipeleka tuangazie kitabu cha Isaiah 53. Isaiah 53. The Bible says this. Mkumbuke wapendwa, bado ni Bible study, hii si mahubiri. We are still in Bible study, ni vile tu tumebadilisha kitabu. Isaia alikuwa nabii wa Mungu, alikuwa katika wakati wa mfalme Uzia, na aliona wafalme mbalimbali katika unabii wake siku zile, ile miaka aliishi. But notably, Biblia inaanza kwa kusema ya kwamba Isaia, maneno ya Isaia alikuwa anasema ya kwamba eti when King Uzziah died, I saw the Lord. Kumaanisha kwamba huyu nabii alikuwa wakati wa mfalme Uzia na aliona kifo chake, na anasema ya kwamba wakati mfalme Uzia alifariki nalimuona Mungu. And today God wants us to look at Isaiah 53. Sura hii iko na only 12 verses. And this chapter speaks about the servant of God, the servant. Utaona hilo neno servant limerudiwa sana pale, lakini hii sura inaongea kuhusu Jesus Christ. You see, we serve an amazing God, kwa sababu ukiangalia hii sura, wakati ule Yesu Kristo hakukuwa amezaliwa, lakini Mungu akamuonesha nabii Isaia kuhusu Yesu, akatabiri maneno haya kuhusu Yesu. Mungu akamuongelesha about his servant who was to come, who is Jesus Christ. Na Biblia inaanza kusema pale mstari wa kwanza, Isaiah 53 sura ya kwanza, who has believed our report? Mstari wa kwanza, Isaiah 53 mstari wa kwanza, who has believed our report? And to whom has the arm of the Lord been revealed? For he shall grow up before him as a tender plant and as a root out of dry ground. Tusome huo mstari kwa Biblia ya Kiswahili.
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu.
Endelea. Ndio.
Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani.
Amen. Fikisha tu hapo kwanza. When I stand before you, kuna mambo mengi. Kama jana nilikuwa mahali na nilikuwa nasikia mambo mbalimbali, na tulikuwa tunaongea kuhusu wanarika. I met different people ambao tulikuwa tunaserve mahali pamoja, na wakawa wanasema the youth of today, wengi they are not like the youth before.
Kuna a big change, kwa sababu mtaniruhusu niseme the youth of today hawabebi mambo ya Mungu with seriousness. Wamekataa kubeba mzigo wa Bwana. Sisemi hapa tulikuwa hiyo mjadala iliongelewa mahali nilikuwa jana. Na ninauliza mimi kama mchungaji ama mhubiri, who has believed our report? Hilo swali kwa Kiswahili Biblia inauliza aje?
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Nitawauliza kama watu wa Mungu. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Kabla sijaendelea, uko wapi yule moto tulianza nao huu kanisa? Uko wapi huo moto? Iko wapi ile neema ilikuwa kwa kanisa hili? Katika madhabahu haya tulimuona Mungu. Pastor Onesimus and Mama Rieme, they can attest that we saw God. There was fire upon this altar. There was fire. There was grace. Iko wapi siku hii ya leo? And I miss those days when we used to come to Kesha, when we used to come and pray together in unity, and we saw God at work. We saw God moving in this place. Kashusha can attest. David can attest. Rieme can attest. Mama Esther knows what I'm speaking about. Today, who has believed our report? Where is that fire? Where is that grace? May the Lord take back to that first love. Tukampende Bwana kwa moyo wa ukweli, moyo usio na unafiki, moyo usio wa kusukumwa na kushurutishwa kumpenda Bwana. Mungu aturudishie hizo siku. Natamani Mungu aturudishie hizo siku katika kanisa hili. Who has believed our report? Biblia inaendelea kusema hivi, mstari wa pili, for he shall grow up before him as a tender plant and as a root out of dry ground. And so tumeona kwamba this verse, it is speaking about the servant, the servant. See, just servant, the servant. Wakati hiyo article the inakuja mbele ya a particular word, inamaanisha yani mtu fulani, yani kitu fulani, si ya kawaida. The Bible does not speak about servant. It is speaking about the servant, which is Jesus Christ. These were the words of God through the mouth of the prophet Isaiah. Na tunaona sura ya pili inasema, for he shall grow up before him as a tender plant and as a root out of dry ground. Huu mstari unaongelelea kuhusu a very tender plant. Tender ni very weak. Ni mmea kako na unyonge fulani, very weak. Na tunaona hiyo mizizi imetolewa kutoka chini, na tunajua hata saa hii uking'oa mti ama mmea, uking'oa unanyauka, unaisha. That was Jesus, because he came as a lamb. Alikuwa anaonekana ni mtu mnyonge, alikuwa na upole. Na tutaendelea kuona katika hii sura ya kwamba Hata walipomtafutia makosa, hakuna mtu alipata makosa yake. Hakukuwa na dosari. Alikuja kwa upole, alikuwa mtu wa upole. Alikuwa mtu wa kupenda amani. He was tender. Na hapo chini Biblia inaendelea kusema, he has no form or comeliness. And when we see him, there is no beauty that we should desire him. Tusome mstari huo wa pili.
Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani.
Fikisha hapo. And so katika huo mstari hapo about as a root out of dry, dry ground, we see the man of sorrows. Alikuwa amekandamizwa na huzuni, alikuwa mtu wa huzuni nyingi. There is a place in the Bible, katika vitabu vya New Testament, I don't remember which book, lakini there is a place inasema ya kwamba ni Yesu alikuwa anaambia disciples zake, akawaambia the Son of Man, birds have, owls have, I can't remember, lakini birds have nests. Lakini hapo chini akasema, but the Son of Man has nowhere to lay his head. Na kama mnakumbuka historia ya Yesu, alipotoka kwa baba yake, alipoachana na mama yake, alipofikisha 33 years akatoka, ministry yake ikaanza. Hatuoni akirudi nyumbani kulala, na si wazazi wake bado walikuwa hai. Na ministry yake ilijaa huzuni, ilijaa upweke. And this word confirms this, that he has no form or comeliness. And when we see him, there is no beauty that we should desire him. When I read this, because I've been reading this many times, ninakatana na vile siku hizi wanamchora Yesu, a very handsome guy, ako na nywele refu, very handsome, hata hana kaupele hata moja. I am against that drawing because mi naona ni uongo, because the Bible tells us that he was a man of sorrows. Mtu wa huzuni anakuaga na umbo inapendeza. Wewe hujaiona watu wamefiwa, kwanza wamama wale wanajua kulia, wanakuaga na urembo. So I am against that painting because the Bible can confirm that he has no form or comeliness. And still, because he was a son of carpenter, si alikuwa anajua carpentry. I am assuming that he alifunzwa na baba yake about carpentry. Na siku zile hakukuwa na mashini sana kama siku hizi. So unaona mtu akishika randa miaka mingi, mikono yake vile iko. I am imagining about his hands, zilikuwa so rough, zilikuwa scaly, zilikuwa na scales. Hata kama angekuchapa kofi hivi angekurarua, because his hands were very rough. Kushika randa, kazi ngumu. He had no form or comeliness. And so we see hapo chini tunaona that Jesus, the servant, was rejected by men.
Do you know Christ suffered rejection? Rejection is a very lonely path. If you have never suffered rejection, usiombe. It is a lonely path. Watu wanakutenga. Unajaribu kukuwa rafiki ya mtu, anakuonesha hakutambui, sitaki urafiki yako. You approach somebody, you want to engage them in conversation, anakuangalia hivi, anakuondokea. You see, people who suffer rejection wanakuwaga na very few friends. Biblia inaendelea kutuambia hivi, and when we see him, there is no beauty that we should desire him. Na tutakubaliana na huu mstari kwa sababu nyakati hizo Jesus was not famous, na alitengwa sana kwa sababu wale walitembea na Yesu alikuwa anawaangalia na waona mioyo yao ndani. Angeweza kukuangalia hivi akwambie, si unafikiria hivi na hivi, wacha hiyo tabia. You remember that woman Jesus met at the well. Jesus transformed her kwa sababu aliona ndani ya moyo wake. Na Yesu akamwambia, hata ule mwanaume uko naye si wako. Akamwambia siri yake ile ilikuwa moyoni mwake. And that was one major reason that people refused to walk with Jesus Christ. Basi unaweza sikiaje Yesu akisimama hapa, kwanza zile mambo mbaya ulifanya, akwambie mbele ya watu, si wewe unakuanga hivi na hivi, si ulifanya hivi na hivi. Unaweza tembea naye tena? And so the Bible tells us that he was rejected by men. Mstari wa 3 unasema hivi, he is despised and rejected by men, a man of sorrows and acquainted with grief. And we hid, as it were, our faces from him. He was despised, and we did not esteem him. Tusome mstari wa 3 wote.
Inasema, alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuae sitikiko. Na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu.
Amen. And so tunaona the Lord, Mungu alimwekelea huzuni. That is why he was a man of sorrow. Lakini hapo mstari wa 3 unasema he is despised and rejected by men. Na nimewaambia the reason, labda mimi nikifikiri, because Jesus Christ was different. Na nawaambia ukweli, alikuwa anaona moyo wa mtu, anajua unafikiria nini. You see, Jesus being the Son of God alikuwa very peculiar. When you compare Jesus with Satan, these are two different personalities. I was reading somewhere na nikawa naona, unaona shetani He cannot be everywhere. But God can be everywhere because he is omnipresent. What Satan does when he appear here, kwa sababu he is able to travel very fast. After kama 1-2 minutes, ako US. But God can be everywhere. Hata akikuwa hapa US, ako huko. Tukimuona huku Afrika, South Pole wanamuona, ndio huyu Mungu. The same time, God has special abilities. Jesus had special abilities. But now, these special abilities made him to become rejected, made men to reject him. And I've given one reason as to why men rejected him. Hata kama angeambia watu, imagine akuja akuambie, si wewe ulilala na bwana ya mtu jana, si umetoka huko, hata nimekuona ukioga kwa bafu na nimekuona ukivaa nguo na umekuja hapa, ulilala na bwana ya mtu. Unaweza taka kuongea tena na mtu kama huyo? Maybe that, according to me, maybe that is one of the major reasons that they rejected Jesus. And so when you suffer rejection, wakati mwingi unakuaga mtu wa huzuni, mtu wa upweke. That was Jesus. The Lord wants us to look at Jesus in a different way. Jesus suffered rejection. And people despised him. Do you see him wakati alikuwa anapelekwa kusulubiwa? Nobody wanted to associate with him. Even the Greeks and the Romans. There was a time tulikuwa tuna soma kuhusu those Greeks and Romans. Ni kwa nini hata wao walimdharau Yesu? Because of the kind of death that Jesus died. Waizi na wanyang'anyi ndio walikuwa wanasulubiwa katika hizo enzi. Waizi na wanyang'anyi. And Romans walikuwa wanatumia crucifixion sana kusulubisha waizi na wanyang'anyi. And so waliposikia this is the king of Jews, walishindwa, ai, mfalme mgani huyu anasulubiwa kama mwizi? They despised him. Even the Jews themselves, they despised him and rejected him. But when I look at things critically, ninaona ya kwamba Mungu alitaka Yesu Kristo apitie hiyo mapito kwa sababu yetu sisi. Katika ulimwengu wa kiroho, nothing happens by chance. Nothing happens accidentally. Everything happens with a reason. And so God imputed sorrow upon him. God made Jesus to be rejected by men. God made the servant to carry sorrows, to carry grief for a reason. Amen. Mstari wa 4, Biblia inasema hivi: surely he has borne our griefs and carried our sorrows, yet we esteemed him stricken, smitten by God, and afflicted.
Huu mstari wa 4.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa.
Amen. Do you remember Job? Remember the servant of God, Job? This servant Job pia alikuwa na kipindi cha kutengwa na kutolewa makosa. Si unakumbuka mpaka his closest friend walikuwa wanamwambia eti Mungu hawezi kukufanya hivi kama hujatenda dhambi. Mungu ni Mungu wa haki. Hii ugonjwa imekuja kwa sababu umetenda dhambi. But is that the case? Mwanadamu ni yule yule. We are very judgmental. We do not even take time to seek the root cause. That is how men are. And so during this time, when the people saw the griefs, ile huzuni Yesu alikuwa naye, masononeko ya moyo, wakajijazia, huyu amechapwa kiboko na Mungu, ajichunguze. Mtu akikosana na Mungu anachapangwa hivi. They thought that he was smitten by God. That is how men are. Surely he has borne our griefs and carried our sorrows. So during that time, when Jesus came, si tumeona he was always sorrowful. Alikuwa ni mtu ako na masononeko, anaugua moyoni. Wale walikuwa nao hawakujua ya kwamba yeye alikuwa anasikitika kwa ajili yao, alikuwa anabeba huzuni kwa ajili yao, si kwa mambo yake, si huzuni wake. Alikuwa anabeba huzuni kwa ajili ya watu, anawahuzunikia, anawalilia mbele za Bwana. Na ninamuona akiwaombea. He bore the griefs of people. He bore our griefs. Hata sisi. He was smitten because of us. He suffered sorrow because of us, that we may inherit life, that we may be saved. Lakini hawakutambua. Ilikuwa ni kama wakati huo wa Ayubu. Labda walikuwa wanamuambia, wewe umetenda dhambi wewe. Hata hatutaki kuhusikana na wewe, usitembee na sisi. Hatutaki kutembea na mtu mzinifu. They did not know that he bore their griefs. Alibeba mizigo yao, akawahuzunikia, akawapenda, akawahuzunikia. Na ninajua alikuwa anawalilia mbele za Bwana. If you remember the story of Jesus, that time alikuwa anawaambia, the Son of Man has nowhere to lay his head. Alikuwa analala usiku kucha katika mlima wa Mizeituni, akilia, akiugua kwa sababu ya dhambi ya wanadamu overnight, kila siku. Hakukuwa na raha ya kitanda. Out in the cold every day. Alikuwa anaugua, anasononeka moyo kwa ajili yetu. But that time they did not know that he was carrying their griefs. Waliona amejipenda, anabeba huzuni, he is rejected. Little did they know that Jesus, the servant, was suffering on their behalf. He was being punished. He was being smitten on their behalf, that they may later they may experience freedom, they may experience peace. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema yet, mstari huu wa 4, yet we esteemed him stricken, smitten by God and afflicted. Lakini Nabii Isaya hapo chini anasema, but he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities, the chastisement for our peace was upon him. And so tunaona Yesu, he was smitten by God, akachapwa kichapo, akaugua, akapata vidonda for our transgression. Ni makosa yetu ilimweka Yesu pale, ni dhambi zetu zilimtonesha kidonda, akamwaga damu, akaumia, akapata huzuni kwa ajili yetu. And Christ suffered. Christ suffered. Christ suffered. He did not experience peace. Na Biblia inasema the chastisement for our peace was upon him. He never experienced peace. Alikuwa restless, alikuwa mtu wa huzuni, alitoneshwa kidonda, alikuwa na vidonda na alikosa amani. Ndio sisi leo tupate amani. In the New Testament, Yesu akatuambia hivi, amani yangu ninawaachieni, na amani yangu si kama amani ya wanadamu, si kama amani ya ulimwengu. Amani yangu inapita kuelewa kwa mwanadamu. Amani ya Yesu ni amani ya kipekee. He paid the price that we may experience his peace. He paid the price for us. Na wakati mmoja wakati wake wa kusulubishwa ulipokaribia, Biblia inasema alipokaribia Jerusalem, he started to weep, he started to mourn for Jerusalem. Na akaanza kuambia Jerusalemu, ole wako wewe Jerusalem, hamkujua wakati wa kutembelewa kwenyu. Akaugua, akachukiwa. He paid a terrible price. Kuna kitabu labda mumeona hii movie inaitwa The Passion of the Christ. Kama haujaona, I encourage you to go and see that movie. It vividly paints yale mapito Yesu alipitia na kuchapwa. There is another book I read. Maybe that is okay, that is in line. Inaongea kuhusu the Shroud of Turin. Hiyo shroud ni ile kitambaa wakati Yesu alizikwa kaburini, na hata kabla ya hapo Biblia inasema si alitwikwa miba na alikuwa anamwaga damu. Eti kuna mtu alimpatia kitambaa ajipanguze, akapanguza jasho na damu. Hiyo ndio scientists wame research, inaitwa the Shroud of Turin. They made a research. Hiyo kitambaa wakaipata, wakaipitia kwa lab, wakapiga picha, waka scrutinize even that blood, kwa sababu sasa ni nyeusi, ilishakuwa nyeusi. Is it real blood? DNA yake ilikuwa gani? Na ni damu. Conclusion ile walipata ilikuwa ni damu, lakini haina DNA. Na walipojaribu kutafuta Ukamilifu, the authenticity ya hiki kitambara. During that time walifanya major research. Kuna utu unaona pollen grains, maua zinakuaga na uto tu pollen, ni kama tumbegu mbegu tu dogo minute, zilipatikana kwa hiyo kitambaa, na hizo pollen walipozipeleka kwa lab wakaona ya kwamba hiyo mimea ilikuwa ina exist during the times of Jesus Christ. So wakasema kuna ukweli because we have done this research. Na later walipoanza tena kufanya research, ile kitambaa ilimfunga mwili. After a long time they concluded that this man, huyu alifungwa kwa hiki kitambaa, he suffered. He suffered. Do you know why walisema hivyo? Because during that time, wakati ile mijeledi Yesu alikuwa anapigwa naye, ilikuwa ni mijeledi, lakini pale mwisho iko na kahuka kachuma. And so alikuwa anaekelewa kiboko moja, pa, inamzunguka, alafu wanavuruta ile kahook inang'oa nyama. Na alipigwa ngapi? 40. You can imagine mgongo wake ilikuwaje? Ilikuwa nyama tupu. Na sasa the researchers wakasema, mpaka wakamwaga machozi, wakasema this man, eti hakuna mtu alikuwa worthy kupitia kichapo kama hiki. This man suffered. And the narrator say, eti those scientists wakatambua ya kwamba huyu ni Yesu Kristo. Na wengi wale walikuwa wanafanya hiyo research, they gave their lives to Jesus. The chastisement for our peace was upon him, and by his stripes we are healed. And so tumeona the kind of stripes Yesu, mapigo Yesu alikuwa anapigwa na ile mijeledi akaumia. Na Biblia inasema by his stripes we are healed. And so hiyo mapigo Yesu alipigwa ili sisi leo tupate uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. By his stripes we are healed. Kwa Yesu kuna every answer ya ile maswali yote uanga tunauliza. Kwa Yesu pekee kuna solutions za mambo yote ya mwanadamu. Because he paid the price. Alilipa gharama. Amen. Na mstari wa 6, tusome mstari wa 6.
Biblia inasema, sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Endelea.
Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake.
Amen. And so this verse vividly paints the picture wakati sasa Yesu Alikuwa anaelekea kusulubiwa, alikuwa ameshashikwa na si unajua saa alikuwa anaenda akichapa hiyo mijeledi and alikuwa amebeba msalaba na if you can remember, Yesu juu ya hiyo mapigo alikuwa hata hajakula, alikuwa anaanguka. Lakini one thing we see here ni kwamba he opened not his mouth. Hata hakujitetea, hata hakuambia nisameheni tu haki, wachaneni na mimi. Na Biblia inasema he was led as a lamb to the slaughter. Unajua lamb, the nature ya lamb na goat ni tofauti sana. Goat saa ingine zinakuaga na makelele mingi, lakini lamb ni mnyama mwenye upole. And so the Bible Biblia inataka tuone hii picha, a lamb ikipelekwa kuchinjwa inakuaga utulivu, inajua enyewe hapa ninaenda kufika mwisho, lakini ipigangi makelele, inanyamazanga tu ikijua mimi yenyewe ninaenda kukufa. He was oppressed and was afflicted, yet he opened not his mouth. He was led as a lamb to the slaughter, as a sheep for its shearers is silent, so he opened not his mouth. Unaona kama saa hii ukijua unakufa saa hii na ni mtu anakuua, utashikwa na kiwewe, uombe msamaha, upige magoti, ujitetee, oi nisamee, oi, kama nimekukosea nisamee tu, haki usiniue. Na huyo mtu ako serious anakuambia hata uniambie ni lazima utakufa leo. But the Bible in this book of Isaiah inatuambia kwamba Jesus was led as a lamb for slaughter. He did not open his mouth. Hakusema chochote. Ingawa alijua anaenda kusulubishwa, ingawa alijua atasafa sana, he opened not his mouth. Verse 8, the Bible says this. He was taken from prison and from judgment. And who will declare his generation? For he was cut off from the land of the living. For the transgressions of my people, he was stricken. And so we see tumesema Yesu ndio anaitwa servant kwa hii sura. Tunaona ya kwamba the suffering, ile mateso na mapigo ilipelekea kufa kwake. Kwa hivyo wakati huo wote alipitia hiyo mateso, akapitia hiyo mapigo, akapitia huzuni, akakosa amani. Alijua mwishoni nitaenda kukufa. Lakini si tumeona alikufa kwa ajili yetu. Kwa hivyo sio Mungu alimwekelea hiyo mateso, ni madhambi yetu. God saw that the only way to have back a good relationship with man ni amtoe Yesu Kristo as a sacrificial lamb.
Amen. In the book of, let me see. In the book of Leviticus chapter 5 verse 14. Leviticus, tusome Leviticus, Walawi 5 mstari wa 14.
Nitasoma Walawi 5 mstari ni wa 14.
Ndio.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, mtu awaye yote akiasi na kufanya dhambi naye hakukusudia katika mambo matakatifu ya Bwana, ndipo atakapomletea Bwana sadaka yake ya hatia, kondoo mume mkamilifu katika kundi lake.
Ndio. Amen. Fikisha tu hapo. And so tunaona God wants us to remind us, to remember that Jesus, he offered Jesus as a lamb of sacrifice. And because we trespassed against God, we sinned. Madhambi yetu ikakuwa chukizo mbele za Bwana. Mungu akachoka na the blood, hiyo damu ya bulls na mbuzi na lambs. Because katika hizo nyakati walikuwa wanatoa that kind of an offering saa yote, saa yote, saa yote. Na Mungu akachoka. And one of the reason ninajiambia Mungu alichoka ni kwa sababu ya kuifanya mara mingi wakaingiza mazoea. Ni kama tu Wakristo wa sasa. Ni kama tu Wakristo wa sasa. We disregard even our offerings. We disregard what we offer to God. We didn't, hata, we hatuheshimu sadaka zetu. Hatuheshimu watumishi wa Bwana. Tumeingiza mazoea such that we forget that this is God. Hii ni ibada kwa Bwana, Mungu aliye hai, Mungu ambaye ametuweka tuwe hai, Mungu ambaye ametulinda, ametupa afya njema. We disregard all that. Hatutambui. Tumeingiza mazoea. There is a time somebody, one of my friends, akawa anasema hivi, tunashindaga tukiambia Mungu atufungulie milango, atubariki. Many times we do not search ourselves. Na akawa ananiambia labda sisi wenyewe ndio huwa kipinga, huwa kikwazo, tunakuwa kikwazo sisi wenyewe, tunakuwa kikwazo tusibarikiwe. Tunajiwekea mipaka, hatujui, tunajiwekea mipaka. Na tunafunga na kuomba, tunaambia Mungu atubariki, atufungulie milango, lakini sisi wenyewe tumejiwekea mpaka, hatuwezi songa, hatuwezi toboa, tumejiwekea mipaka kwa sababu ya mazoea. We know this example of Aaron and Miriam. Wakamzoea, I like using this example. Wakamzoea Musa. Si walikuwa wanasema hata sisi ni manabii, hata sisi Mungu anatuongeleshanga. Na wakamuuliza Musa, who made you a prince over us? Ni nani alikufanya uwe kama mfalme mbele yetu? Si hata sisi Mungu anatuongeleshanga.
Ilikuwa ni mazoea. Hawakukuwa wanajua Mungu anasikia. Na katika hiyo hali ya mabishano, the Lord came and announced, he came immediately. Na akakuja akawaambia Aaron na Miriam, tukutane kwa hema ya makutanio. Na walipoenda pale mbele za Bwana, Mungu akawaambia hivi, mimi kwa manabii wangu mimi huwaongelesha kupitia ndoto. So the Lord wanted them to see the difference. Kwa sababu Mungu pia huweka mipaka. And so akawaambia, mimi hunenea manabii wangu kupitia ndoto na maono. Lakini sio hivyo na mtumishi wangu Musa. Kwa sababu mimi huongelesha mtumishi wangu Musa kama mtu na rafiki yake, uso kwa uso. Na akawauliza, kwa nini hamkuogopa wakati mlikuwa mnanena kinyume na mtumishi wangu? Na mpaka Mungu akawaambia hivi, hakuna mtu mnyenyekevu kama mtumishi wangu Musa dunia yote. Kwa nini hamkuogopa mlipoanza kunena kinyume na mtumishi wangu? Ilikuwa ni mazoea. Wapendwa, labda wewe ndio unajiwekea mipaka kwa sababu ya mazoea. Sisemi ni hivyo, nasema tu labda. Unafunga, unaomba, mipaka, njia hazifunguki. Unatembea katika ukavu, unatembea katika ukame, na unafunga na unaomba. Labda wewe ndio umejiwekea mipaka. Mazoea. Mstari wa 10, wakati tunamalizia. I just need just 5 minutes. Mstari wa 10. Okay, pale mstari wa 6, tukimalizia pale, Biblia inasema, but with the rich at his death. Mstari wa 9, and they made his grave with the wicked. Unakumbuka alizikwa na waizi na wanyang'anyi, alisulubiwa pamoja na waizi na wanyang'anyi. Lakini pale chini Biblia inasema hivi, because he had done no violence nor was any deceit in his mouth. Mstari wa 10 unasema hivi, yet hata kama hakuhusika kwa masengenyo, hakuhusika kwa dhambi, hakuhusika kwa matendo mabaya, hata kama hakufanya mambo hayo, lakini mstari wa 10 Biblia inasema yet it pleased the Lord to bruise him. Hata kama Yesu alikuwa mtakatifu, alikuwa mtu mkamilifu, alikuwa anapenda utakatifu, hakukuwa na dhambi yeyote, kinywa chake hakikusema mambo maovu, hakutenda mambo maovu. Hata kama alikuwa hivyo, alikuwa mtakatifu, alikuwa mtu mkamilifu, Biblia inatuambia mstari wa 10, yet it pleased the Lord to bruise him. Mungu alifurahia kumtia kidonda, kumtia jeraha. Na pale chini tutaona ni kwa nini Mungu alimfanya hivyo. He has put him to grief. When you make his soul an offering for sin, he shall see his seed. He shall prolong his days, and the pleasure of the Lord shall prosper in his hands. Tusomee mstari huo wa 10.
Inasema, lakini Bwana aliridhika kumchumbua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake.
Amen.
And so huu mstari tunaweza ona Mungu ni kama hatambuagi, ako na roho mbaya, ni mtu mkali, anapenda kufinyilia watu, anapenda, anafurahi, kwa kizungu inaitwa what? I can't remember. Sadistic. Sadistic ni yule mtu akikuumiza anasikia furaha mpaka anaweza cheka. Akiona ukiumia, anasikia furaha. The Bible ni kama ina paint huu mstari that God is sadistic, anafurahianga watu wakiumia, which is not the case. Because kulingana na hii mistari tunaona ya kwamba God bruised him to justify many. Na tumeona ya kwamba in the spiritual realm everything has a reason, everything happens with a reason. Hakuna accident, hakuna bahati, hakuna chance. Everything happens with a reason. It is planned. And so God did this for a reason, because he wanted the bruisings, the sorrow of Jesus, the suffering, that he may justify many, ili mradi sisi tukapate msamaha wa dhambi, tusilipe gharama, kwa sababu Yesu alitulipia. That was the reason of God to bruise Jesus, to make him suffer, to make him feel the pain, that we may be saved, we may be justified. Tupigie Bwana Yesu makofi. Ni Mungu mwema. He's a worthy God. Ninapomalizia, msisahau ya kwamba we have been purchased by a terrible price. Ni siku hizi, kwa sababu ni siku za mwisho, we do not regard the death of men. It is one of the signs of the last days. Utapata mtu ameua mtu na akamtupa huko msituni, labda ni mtu amelipwa, anarudi akifika mahali kwa kabucheri anauliza, oh, mnachoma kanyama? Si mnitengenezee kachoma na mnitengenezee ugali nikule. Na saa hiyo hata hajajipanguza damu. Ni kama mtu ameua paka. Hii ndio ishara moja ya siku za mwisho. Hakutakuwa na upendo, hakutakuwa na kujaliana. And on that perspective, let us not forget that we were purchased by a terrible price. Somebody had to die because of us, because of our deeds, because of our sins. And he was not forced. He did it willingly. He offered himself willingly. He suffered willingly. Ndio maana hakupiga kelele, hakulia, hakulalamika. He offered himself as a sacrifice willingly, that we may inherit the kingdom of heaven. Know that Jesus suffered and paid a terrible price for you. And I want to challenge somebody kwa sababu ya hii ujumbe, tilia wokovu wako na with seriousness. Anza kukua serious, anza kukua serious na wokovu wako. Mind about what you do, mind about how you speak, mind about where you go. Start minding about your salvation, because the Lord Jesus paid a terrible price for you that you may inherit heaven. Tuondoe hii ukawaida. Damu ilimwagika ndiposa tuingie mbinguni. Tuondoe hii ukawaida, tuondoe hii mazoea kwa neno. Hata wengi kama tungekuwa serious, si kanisa ingekuwa imejaa. Mungu anataka tupate fursa nyingine. I challenge somebody. Let us be serious about this salvation. Hizi siku ni siku za mwisho, na Yesu Kristo atakuja at his appointed time.
Wakati wake ukifika, tarumbeta italia. Na wengi watakosa kuingia mbinguni kwa sababu ya mazoea. Na Daudi, he was a godly man. Akawa anaambia Bwana, naomba unipe moyo uliobondeka mbele zako, moyo uliotetemeka, moyo uliobondeka mbele zako. Even though he was a king, he was a prophet and he loved God. Biblia inasema hivi, he shall see his seed, he shall prolong his days, and the pleasure of the Lord shall prosper in his hands. He shall see the labor of his soul and be satisfied. By his knowledge, my righteous servant shall justify many. In the Gospels, in the New Testament, kuna mahali, sijui kama ni Corinthians, Biblia inasema eti for the word has made us clean. Na kwa sababu this servant Jesus, he is the word. Hapa tunaambiwa ya kwamba by his knowledge my righteous servant shall justify many. Eti tutakapomjua Yesu vizuri, we will be justified. We will become the children of God. Ingawa watu wote katika ulimwengu ni wana wa Mungu kwa sababu ni Mungu aliwaumba. But there is another step. We need to know Jesus vizuri. Because when we know him, when we do what he wants, we become children of God. Na ndio Mungu akaumba ahera na akaumba paradiso. Kuna wakati itafika watu wengi wataenda ahera na ni watoto wa Mungu, na wengine wataingia paradiso. I challenge you, desire to know Jesus. Desire to know Jesus. Ndiye tikiti yako ya kuingia mbinguni. Therefore I will divide him a portion with the great, and he shall divide the spoil with the strong. Because he poured out his soul unto death, and he was numbered with the transgressors, and he bore the sins of many, and made intercession for our transgressions. Hiyo ndio Mungu aliahidi Yesu. Because he poured his soul, akajitoa uhai wake kwa ajili yetu. Bwana anasema he will prolong his days. I will divide him a portion with the great. And this word is not only for Jesus. Hii word ni yetu pia, kwa sababu ukiishi maisha yanayompendeza Bwana, God will divide a portion for you with the great. And he shall divide the spoil with the strong, because he poured out his soul unto death, and he was numbered with the transgressors, and he bore the sin of many, and made intercession for the transgressions. Tusimameni wakati ninamalizia. Ninatumai tumesikia neno la Bwana. Tunaishi wakati katika kanisa dhambi haitaki itwe dhambi. Na kuna mtu jana mahali nilisikia walikuwa wanajuana rafiki yake na walikuwa wanatembea naye katika mambo ya Mungu.
Na walikaa bila kuonana, lakini wakati walipopatana akamuuliza, ehe, siku hizi unashiriki kanisa wapi? Akamwambia, I decided to try Buddhism. Mnanisikiza? Baada ya kukaa bila kuonana, walikuwa wanatembea naye katika mambo ya Bwana. Walipoonana akamwambia, siku hizi unashiriki kanisa gani? Akamwambia, nao niliona nijaribu Buddhism, niachane na Ukristo. Tunaishi katika siku ambapo tunaogopa hata kumtambulisha Bwana. Ukiangalia hata kwa mikutano ya wanasiasa, wanaitwa wazee waombe, Waislamu waombe, Wahindi waombe. Na if I am not wrong, Wakristo ndio wanapeangwa fursa ya mwisho kuomba. Maybe I'm wrong. Labda ndio maana Mungu anatupa kichapo. Labda ndio maana Mungu anatuchagulia wafalme, leaders ambao wanatukandamiza, they make us suffer. Kwa sababu tumekataa kusimama vizuri kama kanisa. Eti Wakristo, mapastors wanaenda kwa hiyo mikutano, wanaombewa na Waislamu, wanaombewa na Wahindi wakiwa wamekaa tu pale. Kuna kitu haiendi vizuri. Let me not take your time. Ninajua umesikia neno. Uko hapa labda unasikia hiyo neno imekusisimua. Na mpaka unaona, ai, mimi ni kama sijaokoka. Kama ungependa kuokoka, dakika moja kuja hapa ndiposa tuendelee na ibada za leo. Unasikia hata ni kama umerudi nyuma, usiogope. Njoo tukaombe na wewe. Kunaye yote. Hallelujah. Praise and worship. May the Lord bless you. Tuendelee kutafakari hii neno la leo.